Watu wanaishi.
Vizuri. Watu wanaishi alhamdulillah bro.
Unaishi.
Ndio maana tunaendelea kuufanya.
Si haba.
Na streaming platform gani ambayo inaongoza kwa maokoto?
Mi siwezi nikasema ipi, lakini streaming platform zote alhamdulillah watu wanapata riski bro. Yaani ukisema upati riski sasa hivi ni uongo kabisa.
Watu wana stream, si ndio?
Watu wana stream.
Chaka tu chaka pia nini makahama nini buzwagi. Madini mengi, kwa hiyo unatengeneza pesa sana kipande hicho pia.
Ya kabisa. Ya watu wanatoka wanaenda kutafuta riski. Obvious iko hivyo, kuna watu lazima uwafikie, hawawezi kukuona, hawawezi kukuita, lakini lazima uende. Ukienda ukitengeneza mfumo fulani wa kutengeneza pesa, umewafikia na pesa unaitengeneza pia.
Wanaanza kuita.
Kwa hiyo ya.
Kwa nini unahisi wasanii, baadhi ya wasanii wanakuwa wanadharau maybe zile show za chaka tu chaka? Wanahisi kama labda brand kidogo itashuka.
Unajua chaka tu chaka zipo za aina nyingi kwa uelewa wangu mimi mdogo. Kuna zile ambazo mtu yote anaweza kafanya. Hizo ndo ambazo watu tunaenda na tunapata riziki. Sio zile ambazo watu wanazifikiria za kushusha brand sijui nini. Sasa sijajua kama wapo wanafanya hivyo, lakini kiupande wangu mimi binafsi sehemu zangu nazoendaga sio sehemu za kunishusha brand yangu. Kwa hiyo mimi naenda na napata riziki, Mungu anasaidia, narudi fresh.
Okay. Killy, kwenye maisha yako ya muziki ni kitu gani au moment gani unayoikumbuka ambayo imewahi kukupa furaha zaidi? Hata kama ishapita, lakini unakumbuka kwamba da, ile siku nilifeel kitu kikubwa sana.
Moment ambayo naikumbuka kipindi ambacho nimeanza kutoa kazi yangu rasmi, nakumbuka inaitwa Rudi. Ndio wimbo ambao watu walinifahamu kupitia wimbo. Ni wimbo ambao sikuwahi kutegemea kama watu watakuja wataupenda, sababu ndio wimbo wangu wa kwanza kurelease. Alafu pia kipindi hicho Sudi Brown nafikiri unakumbuka. Yaani ni muda ambao unafanya tu, unatoa ili watu wasikie, hujui kitu gani kitakuja kutokea. Kwa hiyo nilichokuja kukifanya, naona mbona watu wamepokea, kila mtu anasema hii nyimbo gani? Yaani kwa hiyo ikanishangaza, nikasema okay, kumbe kwenye muziki unaweza ukafanya kitu na watu wakapenda hata kama haufahamiki, kwa sababu ndo nilikuwa naanza. Yeah.
Aha, okay.
Na kitu gani unakijutia kwenye career yako ya muziki mpaka sasa?
Kusema ukweli sijawahi kujutia kitu chochote kabisa, kwa sababu kwenye safari ya muziki ama kwenye safari ya kila msanii ama kwenye maisha kiujumla, utakutana na milima na mabonde. Hiyo ndo itakufunza, itakukomaza. Kwa hiyo ukijutia pia unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo safari yako ameitengeneza. Hauwezi ukaenda tu moja kwa moja bila kupitia changamoto. Kwa hiyo zile changamoto ni kama vitu ambavyo wewe vinakufunza. Kwa hiyo unakuwa strong kwenye safari yako. Kwa hiyo huwezi kujutia. Sijui kwa wengine, lakini mimi binafsi huaga sijutiagi.
Alafu ukiangalia kwa upande wa wasanii wa kuimba hasa, huwa ni kama vile mnategea wasanii wa kurap zaidi kwenye kuzungumzia issues tofauti tofauti za kijamii. Sasa hivi kuna issue ya fake pastors, umeona, na tunaambiwa wananchi wanapigwa sana humo.
Sudi.
Sasa
Sudi anachimba. Hiyo
tuambie, tunataka kujua
Sudi anapenda kuset
imetokea wapi?
Sasa Sudi.
agenda.
lini.
Yaani unatafuta kafika lini kwa fake pastor.
No, kuna issue ya fake pastors. Sasa hivi ukiangalia kwenye gazeti la leo la Mwananchi, wameelezea mambo yani mazito mazito ambayo wanafanyiwa waumini kwenye baadhi ya huduma kwa kuuziwa vitu yani katika bei za kushangaza, sijui mafuta kwa shilingi 20,000, chumvi kwa shilingi 10,000, sijui maji umeona kwa shilingi hizo hizo, bookings.
Baadhi ya waumini. Kwa swali lako kwa Killy hasa ni lipi?
Swali langu kwa Killy, yani ni lini ataanza kuimba issues hizi yani za kijamii kwa ajili ya kuelimisha jamii badala tu ya kuimba makopa kopa tu mara zote?
Zipo pia nyimbo ambazo nimeshawahi kuimba issue za kijamii, ila tu sijazifikisha bado kwenye jamii, lakini ninazo. Kwa hiyo mimi nafikiri itakapofika muda sahihi wa jamii kusikia hivyo vitu kutoka kwangu watasikia, lakini tunaona, tunasikia pia kama wasanii na tunafuatilia, japokuwa sio sana.
Kuimba?
Si nimekwambia zipo nyimbo.
Okay.
Nimekwambia zipo ambazo nimefanya ila tu sijazifikisha kwenye jamii, lakini kuna muda rasmi utakapofika watu watasikia.
Safi. Mimi alikuwa amekuuliza swali kuhusiana na kitu gani ambacho unakijutia kwenye career yako ya muziki so far.
Anakijutia.
Na ukasema maisha siku zote ni kujifunza, si ndio?
Yeah.
Ulipokuwa kwenye level yako ya Konde Gang way back na ukatoka, imekufundisha kitu gani maybe kwenye career yako ya muziki au imekuongezea nguvu kiasi gani?
Kwanza kabisa imenifundisha kwamba unaweza ukawepo sehemu, lakini haimaanishi kwamba hiyo sehemu ndio utakuwa tobo lako liko hapo, labda tuseme utafanikiwa hapo. Inawezekana hiyo ni njia ambayo Mwenyezi Mungu amekutengenezea katika njia zake za kwenye maisha yako. Inawezekana hiyo ikawa ndio njia, ni lazima uwepo, lazima upite. Umeona bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza nikasema sana ni Mungu sana ndo anapanga vitu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni Mwenyezi Mungu ndo amepanga. Umeona, na ni lazima kitokee. Kwa hiyo hiyo mpaka kutoka kule ni situation ambayo imenifunza kwamba kumbe ilikuwa ni njia mimi natakiwa nipite. Yaani mimi kama nilitakiwa niwepo pale nisingetoka pale. Trust me bro, nakwambia ningekuwepo.
Ungekuwepo tu.
Ndo Mungu amepanga hivyo. Sema tu kwa sababu sisi tunakuwa hatujui, amekuwa yani maisha kama kifo. Yaani maisha endelevu kama kifo, hujui unakufa lini. Kwa hiyo pengine kesho wewe Sudi umepangiwa utakuwepo sehemu fulani, sio hapo, wewe hujui. Lakini ikifika tu kesho unashangaa automatically akili yako inasema mimi hapa natakiwa hapa nisiwepo. Sio kwa ujanja wako. Kuna watu walikuwepo hata hapa Clouds tunajua, lakini sasa hivi hawapo. Kwa hiyo ni narudi pale pale kusema ni safari katika maisha, lazima upite sehemu ya hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Kili
Na niulize.
niende au unaenda?
Au nendeni wote mtuache
Au ndio
Au
Sudi.
Eti nendeni wote.
ukianza wewe au nikianza mimi kaka?
atakayefika atupe taarifa.
Basi anza wewe Sudi.
Okay. Kiba vipi, anachapa ngoma zako?
Anachapa sana. Kwanza mbona mimi naongea naye sana?
Okay.
Na mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Kila moja.
Maliza.
Sema tu mimi nilikuwa naanza
Kakaangu yule.
Maliza.
nyuma zaidi.
Kakaangu tunaongea sana mbona?
Okay.
Unaongea sana na Ali Kiba.
Serious kabisa. Kama mwenyewe anasikia hapa tunazungumza.
Na kuna time mlikuwa hamuongei.
Hapana, hatujawahi.
Hamjawahi kuwa na time hata ulipoondoka kwenye lebo yake.
Hatujawahi. Tushakutana sana, tunaongea. Tukikutana hapo chini ukitukuta unaweza kusema tumekuja wote hapa. Kwa hiyo ni brother wangu, yani kuacha kuongea naye sijui itakuwa lini nitaacha kuongea, haiwezekani yani.
Na
Unajua kitu nilichokuwa nawaza, mi kuna vitu vingi unajua nakuwaga sijuagi, sio au sielewi.
Tunaongea sana.
Ndio maana mimi nakuwaga na maswali mengi kwa sababu napenda kujua. Na huwa sipendi kumpangia mtu kwamba nijibu hili. Napenda unielezee mwenyewe. Hivyo basi, tafadhali. Tell me, yani kutoka kwako sijawahi kukusikia.
Tafadhali.
Tafadhali sijawahi kusikia kutoka kwako. Story ya kutoka kwa Ali Kiba mpaka kwenda Konde Gang mpaka sasa hivi ulipo. Na unadhani kwamba imeathiri mziki wako? Do you think ile yote yaliyotokea, ile misukosuko ya pale katikati imekusababisha urudi nyuma kidogo? Mwanzo wakati tunaanza kuongea ulisema mara mwisho umekuja XXL ni miaka muda mrefu sana.
Kweli.
Which means kuna muda hapo katikati ambayo ilikuwa maki hapa ili uje una ngoma, una nini, una agenda. So nini kilitokea hasa kwa Ali Kiba mpaka kusababisha wewe kuondoka kwenda Konde Gang? Je, ulipandishiwa dau au what happened? Na baada ya kutoka hapo unadhani hiyo imekurudisha nyuma kimziki ama imekuwaje? That's hivyo. Lakini jieleze wewe mwenyewe kwa huru.
Kwanza kabisa nianze na last time mimi kuja hapa. Last time mimi nimekuja hapa nilikuwa na kazi yangu inaitwa Nihurumie. Sijaja muda mrefu kidogo, lakini haimaanishi kwamba sikuwa natoa kazi.
Okay.
Ya, nilikuwa natoa kazi kama kawaida. Hata ukiangalia kwenye YouTube channel yangu utaona kuna kazi ambazo zilifuata baada ya ile siku mimi ya kuja ku release track ambayo nimekuja kufanya ku release hapa.
Okay.
Alafu pili, kutoka kwenye record labels ambazo nilizokuwepo,
Tukianza na Kings.
tukianza na Kings.
Elezea yote, yani usiache hata kimoja yani.
Yani wewe nipe, yani umeniona, niko hivi, umeniona nilivyo?
Afu bana.
Mpaka diva kuingia yani yote.
Kuna Diva pia hapo kwenye story.
Sikiliza sasa.
Hivi Diva, okay. Endelea.
Kwanza kabisa haijaniathiri mimi chochote, kwa sababu narudi tena kusema pale pale, pengine ndo safari yangu ya mziki imepangwa hivyo, nitapita hapa, nitapita hapa, then baadaye nitakuja nitakuwa peke yangu. Sikuweza kujua, lakini Mungu ndo anajua.
Umeona bana. Kwa hiyo haijaniathiri mimi kitu chochote kwa sababu naendelea kufanya kazi zangu kama kawaida. Natoa kazi, umeona, nalipa studio mwenyewe, na shoot video mwenyewe, nafanya kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika.
Ulitokaje Kings? Nini ilikuwa shida? What happened? Tuende hapo kwenye details.
Hakukuwa na shida yoyote. Haikukuwa na shida yoyote wala
Maslahi haikuwa sehemu mojawapo ya sababu ya yeye kutoka,
hapana, hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa labda na shida ya kimaslahi, ila kama tayari safari yako imetengenezwa kwamba hapo utapita, vinaweza vikaja vitu vingi ambavyo vikasababisha wewe uondoke hapo.
Ushawishi.
Kwa hiyo ni vitu vingi vyenyewe vilivyokuja ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na kitu chochote, ila ilitokea tu.
Ila kwako wewe binafsi nini sababu ya kusema, sababu mimi mpaka nitoke Clouds niende sehemu nina sababu ujue. Uendi bure bure. Nini sababu ambayo ilikufanya useme okay, natoka Kings sasa rasmi naenda Konde Gang?
Ni movement tu za mziki.
Kwa maslahi, pesa.
Hapana, sio maslahi wala sio ushawishi.
Ushawishi.
Mimi ni mtu mzima, nani atanishawishi mimi mtu mzima na
Convincing power.
au changamoto
akili zangu?
Sasa sikia Kili, sikia Kili.
mpya.
Sikiliza. Mimi hapa mimi siwezi kuamka tu Clouds kesho ukanisikia radio nyingine nikakwambia
Yaani movement tu.
movement.
Sasa kama Mungu amekupangia utatoka hapa.
Hakuna movement haina. Sasa kwa hiyo Mungu alikunongoneza.
Mungu atumi message kaka.
Sasa inakuja tu automatically.
Mungu alikwambia nimekupangia nenda Konde Gang.
Lakini kuna reason behind.
Kwa hiyo nyewe mnabisha kwamba Mungu hawezi kukupangia wewe kwamba
Mungu anakupangia. Mungu anakupangia kila kitu ambacho unafanya kimepangwa na Mwenyezi Mungu, lakini umejaliwa kitu kinachoitwa free will, which means hata kama alishapanga anajua safari yako, lakini wewe unafanya machaguzi mwenyewe.
that's it.
Hiyo ndo free will. Kwa hiyo ulifanya chaguzi la kutoka Kings Music ukaingia Konde Gang. Ni normal, ni kila binadamu.
Ni kawaida, lakini hamna sababu, yani
Yes. Kwa
Sema, yani unasemaje
hamna sababu.
nini hakina sababu?
Kili?
Hakuna sababu.
Ungesema tu ukweli, yani kwamba kuna mtu alitokea akawa
Unaongea tu kweli. Ndio maana ya interview.
Jamani, mimi si ndo Killy jamani.
akasimamia biashara katikati.
Sema
Mimi ndo Killy jamani.
Vitu gani?
mwacheni ndugu msanii.
Ngoja kwanza.
Yeye anakwambia, yeye ndo aliamua mwenyewe.
Sudi. Mimi si ndo Killy.
Tuzungumzie yule dada ambaye aliingia kwenda.
Sudi wewe ni Killy.
We Sudi, hebu acha.
Okay, haya.
Dada gani?
Sudi wewe Killy, wewe Sudi.
Asante.
Mimi ndo Killy.
Ndio.
Sawa, Killy nini sababu?
Kwa mimi ndo najua.
Kwa sababu
Asante kaka.
Kwa sababu kungekuwa kuna sababu, mimi nisingekuwa naongea na my brother mpaka leo.
ni
Sijui unanielewa, nakupa main point.
Okay.
Hiyo ni point kubwa sana. Mimi nisingekuwa naongea na kucheka na Ali Kiba mpaka leo.
Hata si inatokea watu wanasamehe.
Kwa
Haiwezi kuwa hivyo kirahisi namna hiyo.
Kweli.
ulipomuaga Alikiba ulimwambiaje?
Yaani wewe huwezi, haiwezi kuwa kirahisi namna hiyo.
Ulipomuaga Alikiba mpaka ikasababisha hadi leo mnaongea fresh, ulimuagaje? Kama bro.
Nilimfuata kama bro, kwa sababu mimi yule nilikuwa naishi naye kama kakaangu kabisa.
Ukamwambiaje?
Umeona bana. Kwa hiyo mimi nilimfuata nikamwambia bro bwana, si tunataka ku move, kuhangaika sehemu, yani kupambania tu mziki. Wala hatukuwa tunajua hata hivyo kama tutaenda Konde Gang wala nini.
Ah, okay.
Hatukuwa tunajua kiukweli, mimi binafsi sikuwa najua kama tutaenda Konde Gang.
Okay.
Lakini ilitokea tu nikaona kama kuna fursa basi fresh, acha niende.
Fresh.
Lakini sikuwa najua. Mimi tu nimetoka kwa my brother Ali Kiba, lakini hakukuwa na shida yoyote.
Ambapo okay.
Hakukuwa na
Ndio maana nikamwambia kabisa bro bwana, mimi naona hivi, naye akasema basi fresh.
Na taarifa za fursa ulizipata wapi kutoka upande wa pili?
Umeona?
Taarifa za fursa sasa.
Taarifa za
kwamba kuna nafasi Konde Gang.
Fursa.
Harmonize mimi nilikuwa naongea naye mbona sana muda mrefu.
Alikwambia.
Mimi Harmonize ni mshikaji wangu kitambo sana.
Okay.
Yaani mimi natoa nyimbo yangu ile Rudi, Harmonize ananiambia hongera mwanangu, yeye hajulikani hapo. Wewe umjui kipindi hicho Harmonize.
Killy, kwa jinsi unavyoongea.
Kwa hiyo ni mshikaji wangu, tulikuwa tunawasiliana muda mrefu.
Ndio kuambia bwana huku.
Kama unaweza ndugu yangu, kwa sababu alisikia, aliona zile movement kwamba kile kilikuwa ni kitu ambacho kila mtu lazima akione na akisikie. Kwa sababu mimi na chat naye tunaongea washikaji. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Aliniambia kabisa kwamba ndugu yangu kama unaweza njoo tu join, lakini sikuwa najua kama nitaenda kule kabisa kabisa.
Na ulipokwenda, what went wrong? Nini hakijaenda kama ambavyo kilitakiwa kiende na kusababisha utoke na huko pia?
Kila kitu kilitakiwa kimeenda kama kilivyotakiwa kiende. Nafikiri pia ilikuwa ni sehemu ambayo natakiwa nipite pia. Haikuwa ni sehemu ambayo labda pengine Mwenyezi Mungu amenipangia niwepo siku zote, kwa sababu utokaji wangu wa Konde Gang sio mimi
Ulipenda.
niliyotaka. Management ndio ili terminate mkataba.
Okay.
Umeona bana, kwa mimi, kwa Chidi, kwa Angela, umeona. Kwa hiyo Aliyekuwa ametoka kwa yeye kutaka ni Country Boy peke yake. Yeye ndo aliwafuata akamwambia bwana mimi
Oh.
Yosefa.
nachimba bwana, mimi naona niendelee kufanya vitu vyangu.
Peke yangu.
Umeona? Hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na, si umeona kama hicho ndio kitu nilichokuwa nakwambia. Amemfuata Harmonize, bwana mimi nataka nifanye vitu vyangu mwenyewe. Hivyo Harmonize akamwambia basi fresh unyama. Hakukuwa na ugomvi. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. The same same ile swali uko unaniuliza kule ulitokaje.
Kuhusiana na kule.
Kwa hiyo ndo mfano nimekupa pia wa Country Boy alimfuata hivyo, hakukuwa na pingamizi.
Kwa
Wakamaliza.
ulivyoachiliwa sasa Konde Gang, kulikuwa kuna sheria yoyote ambayo ilikuwa inakulinda, mkataba ambao umesign, ama walifuata sheria, walikufuata, walikuachisha, walikupa muda, ulipewa notice ya mapema au ilikuwaje?
Ya, walituita. Walituita wote. Nakumbuka ilikuwa mimi na Chidi. Alafu akafuata Angela. Umeona, kwa hiyo alituita akatuambia bwana sisi tunaona tuwaache muendelee na kufanya muziki wenu. Kwa hiyo hatukutaka kujaji sana kwa sababu narudi tena, unajua mimi namuamini sana Mwenyezi Mungu, mimi nina imani sana. Ndio maana napenda sana kumtaja Mwenyezi Mungu. Narudi tena pale pale kwenye Mungu kwamba kama sehemu unatakiwa upite hauwezi kuwepo. Si umeona kule nilitoka mimi, huku sikutaka kutoka mimi.
True.
Kwa hiyo ukiwa una akili timamu unaona kabisa kweli maisha yanapanga Mwenyezi Mungu. Yaani unapokuwepo ni Mwenyezi Mungu ndo ametaka uwepo.
Ndio amepanga wewe.
Hapa mimi sasa hivi niko mwenyewe napambana na muziki wangu mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu ndo ametaka niwe mimi mwenyewe. Kwa sababu naweza kufanya kila kitu ambacho kilichokuwa kinafanywa nilipokuwa huko. Naweza kurekodi nalipia mwenyewe, na shoot video nalipia mwenyewe, na nanunua nguo nanunua mwenyewe, na nimenunua gari nimenunua mwenyewe, nalipoweka mafuta. Kwa hiyo kila kitu nafanya vile vile, ila isipokuwa tu
Una management.
hapana, hicho pia ni kitu kingine tofauti umeongea. Management ninayo, ila isipokuwa tu sipo kwenye record label.
Aha.
Yaani kila msanii ana management, hauwezi kuwa msanii hauna manager.
Oh.
Okay.
Okay, nice.
Kwa hiyo management na record label vitu viwili tofauti.
Kwa mfano Ali Kiba, kwa vile ni
Kwenye record label kuna management, ukiwa msanii peke yako pia lazima uwe na management.
Kuna
na management. Kwa mfano Ali Kiba akikucheki, kwa vile bado ni brother wako na mnaongea mnapiga story, akwambia rudi Kings. Unatamani kurudi Kings?
Kwa sasa hivi sitamani kurudi kwenye record label yote kwa sababu nataka nijipe time tu mwenyewe ya kufanya kazi zangu. Unajua ndo ukuaji.
Yeah.
Sometimes utakuwa lini sasa? Inabidi ukue, utafute na fan base yako. Umeona bana, upige pesa zako mwenyewe bila kumtegemea mtu.
Ndio.
Ya, nataka nikue hivyo.
Sasa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sitamani kuwepo kwenye record label yoyote, ndio maana niko tu mimi na timu yangu, na mimi ndo bosi wa timu yangu. Kwa hiyo kila kitu mimi ndo nafanya. Kwa hiyo na management yangu tu, manager, mtu wa hiki, mtu wa hiki. Kwa hiyo hivyo tu nimejipa time tu. Hata mwenyewe nafikiri nilimwambia mimi sasa hivi sitaki kuwa kwenye record label yoyote, nataka tu
Under any record label.
Mimi na kabla hujaendelea, unajua hata sisi kuwepo hapa ni Mungu.
kabisa.
Sasa.
Kila kitu ni Mungu.
This is Extra, Extra Large.
And of course Malkia Nguvu is happening sasa hivi.
Oi bana, round hii town eh?
Kuna Malkia Nguvu afu kuna hii Malkia Nguvu ya Kanda Ziwa.
Asante.
I'm a rich auntie. You know what I'm saying?
Ah! Wewe.
My rich auntie na my rich
Shi.
Washajipata.
auntie in the making. Umeona? Akipita pale unajiuliza huyu ni shangazi au ni mtoto mdogo? We.
Wewe.
Sasa kuna vitengo.
Yani mtoto mdogo unaona mtu anajipenda, anajitafuta, yuko vizuri kama Naipo.
Ah ah.
Hatari.
Huyo naye sasa shangazi sasa huyo.
Sasa huyu ni malkia ajaye.
Yani ni mdogo kama yani ni shangazi.
Ah, sasa mambo ya
Lakini the way yupo, anavyo flow,
Sasa.
kwamba shangazi ajaye.
anavyocheza, unasema huyu si kama Naipo tu huyu. Kwa kumbe Naipo ni mshangazi na hatujui.
Ajaye.
You get?
Yo.
Yeah.
So, you know, it's a good time kwa ajili ya kuwainua mamalkia wa nguvu. As a woman, wewe ndo mtu ambaye unasababisha jamii yetu iende. So ndo maana tunakujali, na ikifika msimu wa Malkia wa Nguvu huwa tunakukumbuka sana, japo tunakukumbuka kila siku.
Yeah.
Tunakutana wanawake kwenye sekta ya madini, utalii, kilimo, biashara, utumishi wa umma, ubunifu na uvumbuzi, na kushiriki pamoja kwenye Tuyajenge Talk, Maarifa Camp, na mwisho tunakutana kwenye tukio moja la kihistoria ambalo ni la ugawaji wa tuzo. Shamra shamra zinaanzia mkoa wa Kilimanjaro, alafu kilele cha tuzo za Malkia wa Nguvu wa kanda kaskazini itafanyika tarehe 27 Julai. Hivi kanda ya ziwa tushatoka eh? Tuko kanda ya kaskazini
Tushatoka.
Zamani.
sasa hivi. Itafanyika tarehe 27 Julai 2024 kwenye ukumbi wa kimataifa wa AICC.
Kitu kizuri kuhusiana na Malkia wa Nguvu kanda ya kaskazini ni kwamba ilikuwa inahitajika kabisa. Yaani ukienda kwenye nyumba nyingi Moshi, sijui Arusha, sijui nini, utakuta mama ndo kitu ambacho yani ndo anayerun hiyo house, you get. Kwa hii hapa ni ya kwenu, Arusha, Moshi na kanda ya kaskazini pamoja. Big shout outs kwa CRDB Bank Foundation kupitia program ya Imbeju, Mama Mia Soko, Coca-Cola, Tigo Tanzania, NSSF, Arusha International Conference Center, AICC, Mamba Paints, Isaac Enterprises, Karama Lodge, Azania Spaghetti, Meku Electronics, Rock Blocks, The Picnic Bar and Grill, Home Based Design, Home Based Sign and Printing, Base Logic pamoja na Aisha Fashion ambao wamesababisha. Najua unahitaji kuwa mdhamini, pengine mdhamini umesikiliza hii afu unaona okay, acha nidhamini Malkia wa Nguvu, siwaze. Piga simu namba 0717 725 135. Kedi, ulikuwa unasema kuna nini?
Hiyo tunazungumzia Arusha, eh? Arusha kuna malkia nguvu mmoja anaitwa Dipa Rato kutoka Rato Nation.
Ah, Di Parato.
Ndo umeona sasa Mama Malkia wa Nguvu wa Arusha.
Umenielewa?
Dipa. Twende Dipa.
Kutokea Rato Nation. Yeye anaizungumzia malkia nguvu. Unajua ujio wa malkia nguvu A town pale.
Yeah.
Kwanza kabisa ni kitu kizuri, lakini pia ni kwa kuibua, kwangu mimi naona kama itakuwa ni sehemu nyingine pia ya kuibua vipaji vingine kwa watu wa muziki, lakini pia mwanamke kujitambua katika jamii, kuwatia moyo wanawake wanaofanya kazi tofauti tofauti katika kumtafuta bora kati yao ama atakayewaongoza wao katika section tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mkoa wa Arusha watu ni wengi na najua wanawake wengi Arusha wanajituma sana. Kwa hiyo hii Malkia ya Arusha kuja kufanyika Arusha pia itakuwa na amsha amsha, yani jiji litakuwa lina amsha amsha na watu watakuwa, ni nzuri pia kwa sababu lazima itakutanisha watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti na ajira tofauti tofauti. Moments ni nyingi, lakini pia kuna hizi tuzo za Malkia wa Arusha ambayo pia nilibahatika kuipata. Ilikuwa ni moment nzuri kwa sababu pia ni kitu ambacho kiliunganisha wanawake karibia wote wa Arusha wakijumuika wote kwa pamoja katika kuonyesha kazi zao, biashara, vitu wanavyovifanya, lakini pia ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya connection. Kwa hiyo ni moment ambayo ilikutanisha watu wengi sana, wanawake kutoka Arusha ambapo wanafanya kazi tofauti tofauti.
Kweli hii Malkia wa Nguvu.
Noma sana Dipa Rato.
Kweli hii ni Malkia wa Nguvu. Oh, si hadi hapa anavyoongea.
Rato Nation.
Sisi kama wanawake tuna furaha.
Yeah, sure. Mimi najua ni hapo.
Yaani mimi nilikuwa najua ora ni aje Ratonation hapa inaongea Mama Malkia wa Nguvu manini manini.
Rato Nation. Yo, shout sana kwa Dipa Rato.
Hiyo.
Na mwenyeji huyo unajua?
Yeah. Bana, shout out kwa Star Times pia. Sasa hivi mteja wa decoder ya antena anaweza kalipia kifurushi cha nyota cha shilingi 11,000, anabustiwa mpaka kifurushi cha Uhuru kwa wiki mbili bure kabisa. Lakini pia anaweza kalipia kifurushi cha Mambo cha shilingi 17,000, anabustiwa mpaka kifurushi cha Uhuru mwezi mzima bure. Na ukilipia Uhuru cha shilingi 23,000 unabustiwa siku 5 zaidi bure. So furahia burudani nyingi ikiwemo channel mpya ya ST Swahili Plus, ikiwa na tamthilia mpya kali na Bongo Movie mpya kila siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia mida ya saa 10 jioni. So Star Times tunasema lipa tukubusti zaidi, imerudi tena.
Yes, bandani kumenoga na washikaji zetu ambao wanatembelea banda la Vodacom, umeona pale ndani ya viwanja vya Sabasaba, wanaendelea kutoa testimonials za jinsi ambavyo wana enjoy mapunguzo ya bidhaa mbalimbali za Vodacom. Ukifika pale kuna simu janja za 4G kama zote. Umeona, unaweza ukajipatia yako ili uongeze ufanisi kwenye kuperuzi mtandaoni, na unaambiwa usio na wasiwasi, unaweza kupata pia simu janja yako ukaanza kulipa mdogo mdogo, hamna haja ya kulipa cash. Pia unajua siku hizi kuna issue za utapeli wa mtandaoni, kumekuwa kuna matukio mengi mengi sana. Ukifika kwenye banda la Vodacom ndani ya viwanja vya Sabasaba utaweza pia kupata taarifa mbalimbali za jinsi ya kujiepusha na udanganyifu wa mtandaoni. Jua zaidi jinsi ya kujiunga na Voda Bima ndani ya mabanda ya Vodacom na ruta za 5G na vifaa vingine vya internet kwa ajili ya nyumbani na ofisini.
Haya mambo ya matapeli haya. Mimi bana na shida ya kusomaga message yote yani. Unajua nikishapata tu ile message ya mwanzo mwanzo au sio nakausha.
Tuma kwa namba hii.
Umeshinda milioni, ilikuwa milioni ngapi? Si milioni 30. Si unanielewa?
Basi ulivyojinga ukajiona eti una bahati hiyo wewe.
Sio kwamba na bahati hiyo nini. Kwanza akili kaniambia ise Hebu kwanza agiza maji kwanza. Mimi maji ya baridi sitaki kunywa. Au sio mambo ya mafua nini. Leta ya baridi. Yaani kwamba hapo na uhakika naambia Kitoi kesho mimi siji.
Unajipongeza.
Hata ukiumwa.
Kitoi mwambie Kitoi wewe uji wewe. Maji yamekuja ya baridi sasa. Sasa message ni huku chini ni jamaa kwambia bana ili kupata hiyo hela piga namba hii. Ni kweli kweli kabisa kweli.
Number private.
Muda huo ukiwa unakunywa maji tayari na una hela ya kulipa.
Amna sio hela, sio kwamba sikuwa nayo. Yaani tu ile confidence ya kunywa maji ya baridi ambapo nimeamua nisinywe maji ya baridi.
Yaani kwamba hata ukiumwa yani baridi tu utaenda hata hospitali chapu.
Sina. Yaani nitaishi nayo au si ndio sasa?
Una mtonyo.
Unajua kugundua bana, ndugu zangu tuwe makini kiukweli. Hizi SMS za matapeli bado zinaendelea. Na unajua kuna namna TCRA walisema ukipata hiyo namba kuna namba unatuma unaniaje, lakini ukiona kama uelewelewe kaushia futa au block, endelea mambo yako mengine.
Yeah, sure.
Hapa tunavyoongea na nyie, mimi na milioni 30 ambayo sijaishika bana.
Yes, na
Piga simu hiyo kaka.
Na tuko na Killy, imagine.
no.
Killy endelea.
Musa aliniuliza swali ndio nilitaka kuuliza pale before break kwa Killy.
Okay.
Alisema hivi, aliandika mkataba wa Konde ulisema msanii kuvunja mkataba gharama yake ni shilingi bilioni 1. Ila lebo kuvunja mkataba kwa msanii
Musa jamani, Musa.
ila lebo kuvunja mkataba kwa msanii gharama ni milioni 10. Je, aliona hiyo imekaa sawa kwake kabla kusign, na je amepata hiyo milioni 10 baada ya kuvunjiwa mkataba Konde Gang?
Kwanza kabisa ile kiukweli kabisa, kipindi ambacho mimi nausaini ule mkataba kilikuwa ni kipindi ambacho mimi nahitaji sana kufanya kazi. Nilikuwa na kiu kikubwa sana cha kufanya kazi, tena kaona Konde Gang Harmonize ni kijana ambaye ana spidi sana ya kufanya kazi, anaonekana kabisa na bidii, kuna kitu tutaenda kupata huko. Umeona bana. Kwa hiyo ni mkataba ambao niliusaini bila kuwepo na mwanasheria. Yaani nilijitoa kimasomaso, mimi na saini bwana. Chochote
Potelea pote.
potelea pote. Lakini baadaye sasa baada ya kama miezi kadhaa hivi nikasema acha sasa niusome vizuri mkataba. Nilikuwa na mwanasheria, nikasema ngoja nimchukue mwanasheria niusome vizuri mkataba tuone. Ndio tukaona sasa vipengele, baadhi ya vipengele ambavyo hiki unaona bwana kumbe kiko hivi. Kumbe kiko hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ushausaini mkataba, umeona bwana. Kwa hiyo na mimi niliusaini bila kuwepo na mwanasheria, kwa hiyo haikuwa yani sina mtu wa kumlaumu kwa nini aliniacha ni saini. Sijui umenielewa? Sina mtu wa kumlaumu na hata kama angekuwepo pia nisingemlaumu kwa sababu niliusaini mimi mwenyewe nikiwa pe mwenyewe yani. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa na nani? Nilikuwa na kaka yangu nafikiri. Kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kazi nikiwa kama kijana ambaye nina familia nyumbani wananitegemea, nikawacha ni saini bwana. Lakini pia haikuwa shida kwa sababu si nimeenda kwenye utafutaji bwana.
Na kwa sababu Konde Gang ndo aliterminate mkataba, ulipewa hiyo milioni 10 ambayo hukupewa, ila ulisign kwenye mkataba.
Hapana. Ni saini.
Lakini kumekuwa na changamoto pia pindi ambapo msanii anakuwa anaingia mkataba labda na management fulani au na record label fulani, kunakuwa kuna zile terms za digital wise. Kwa mfano unakuta labda record label ambayo uko nayo ina makubaliano na wewe kwamba itakuwa inakukata asilimia fulani kwenye akaunti zako zile tofauti tofauti za digital. Wewe kwako ilikuwaje?
Yaani hapo kulikuwa kuna vitu viwili. Ilikuwa ni kwamba tukupe milioni 10 au tukuachie digital platform zako.
Ukapambane mwenyewe.
Japokuwa kwenye mkataba hiyo kukuachia platform zako haikuwepo hicho kipengele, lakini mimi milioni 10 sikuzitaka.
Kwa milioni 10 ukupewa kwa sababu ulibargain kwamba niachie digital platform.
Kulikuwa kuna viwili, yani kuna vitu viwili, kwa sababu issue ilienda mpaka BASATA, kukawa kuna vikao kule, umeona bana.
Nakumbuka.
Kwa hiyo katika kukaa vikao tukakubaliana kwamba tuchague vitu viwili, umeona kwamba digital platform, wakuachie digital platform zako zote ama wakupe milioni 10. Umeona, kwa maandishi kabisa, umeona. Kwa hiyo mimi milioni 10 sikuitaka. Nilitaka tu niachie digital platform zangu kwa sababu Nikaona tu kwamba hiyo milioni 10 yenyewe naweza nikaitengeneza huku huku nikifanya bidii. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Ufikirii siku moja kufanya kama marejesho hivi, kwa sababu mmetoka wewe na Chidi mlitoka Kings Music, mvotoka wakapata hasara,
So noma.
Nani alipata hasara?
mkaingia si lebo kwa sababu sinakuwa ina spend kuinvest promotions kufanya hizo
Kwa
Lakini sasa
kazi.
nini unasema lebo peke yake?
si ni biashara, maana hata wenyewe wanapoteza time yao, hawakugain.
Kwa nini unasema lebo peke yake? Kwani sisi tunaenda kwenye lebo kuomba misaada?
Asi si ili mfanye kazi ya kibiashara, lakini wewe unapobaki na akaunti zako, maana yake ni kwamba wewe umeendelea kunini?
My brother, msanii yote unavyoona yupo kwenye record label, hajaenda kuomba msaada.
Unaendelea kunufaika na zile kazi, alafu lebo inakuwa imeishia hapo hapo. Ndio nasema ni kwamba imetokea kwa Kings Music, imetokea kwa Konde Gang. Ufikiri siku moja labda useme utafanya marejesho hivi ili
Kuna tofauti huku ilitokea kingine, lakini kuna tofauti hapo. Huku kilitokea kingine. Narudia tena kusema, jamani, hili swali sipendi, sitaki kuona na ulio la mwisho.
Liwe la mwisho leo.
Yaani ni kwamba Konde Gang ndo aliterminate mikataba wao wenyewe, lakini Kings tuliondoka sisi. Sijui umenielewa? Ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ushai kuzifikiria lakini kwamba wanaspendigi lebo na hela inapokuwa irudi, huoni kama ni hasara?
Kwa hiyo yeah, sio hasara kwa sababu pale tunafanya biashara. Hata kwa upande wangu pia kuna vitu pia nakuwa naanza upya. Kwa hiyo wote ni win-win situation, yani wao kuna kitu
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
kinapungua na kwangu pia kuna kitu kinapungua. Ndio maana nakwambia msanii yote unamuona kwenye record label hajaenda kuomba msaada. Yuko pale kazini, kuna makubaliano,
Strictly business, eh.
Mm.
yuko kazini pale. Yoyote yule unamjua wewe kwenye record label yoyote ile yuko kazini pale. Usichukulie kwamba kuna msaada, no.
Kama enda kuna bakuli inatembea.
Hamna msaada pale. Sijui umenielewa? Ya, pale watu wapo kazini.
Nimekuelewa kile.
Kwa hiyo chochote kitakachotokea, kila mtu kuna kitu kinapungua kwa upande
True.
It's business, nothing personal.
wake. Kwa hiyo kila mtu baada ya hapo kila mtu kuna kitu fulani anaanza nacho upya. Kwa upande wangu mimi pia kuna kitu inabidi nianze tena upya.
Umelose.
Nimelose, na wao pia anaweza kuna kitu wao wana lose pia.
Wamelose.
Uko sahihi kabisa.
Kwa hiyo iko hivyo bro.
Tuna wimbo mpya wa King.
Tukirudi tutaongea, ndo nasema tukirudi tuongee ya sasa hivi ya Killy, what's next, ngoma yake mpya,
Okay sawa.
Yeah.
how tunaweza kumsupport kumove forward, au sio?
Yeah.
Yeah.